Nitajitahidi ninavyoweza, kila fursa nitakayoiona ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania nitaitumia.
Hello. Nampongeza sana Mheshimiwa.
Zimetusaidia kiasi fulani.
Wala hatuna tabu tena. Hakika Mama Samia kaupiga mwingi.
Naitwa Shauri Selenda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Nikukaribishe katika makala hii ya miradi mbalimbali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo kwa miaka hii miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa jina naitwa Haji Sudi Simai, ni katibu wa soko la samaki Bagamoyo, lakini pia ni mfanyabiashara wa samaki. Kusema kweli, kutokana na soko lilivyo, sisi tumefaidika na hili soko, kwa sababu mwanzo ilikuwa tunauza kwenye jua, mvua, lakini nguvu za au jitihada za serikali zimetusaidia kiasi fulani, kwa sababu mpaka serikali ikiweza kukuona, kukuletea kitu kama hichi, lazima uweze kutoa shukrani. Jitihada za serikali walizokifanya ni vitu vya msingi, kwa sababu soko lipo na watu wengi sasa hivi wameamka, wamekuwa na mwamko, wanatoka sehemu mbalimbali kujishughulisha na shughuli binafsi hapa sokoni. Kwa hiyo tumepata faida sana juu ya hili soko. Changamoto ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo havitatuliki ndani ya dunia, lazima viwepo, ni vya kawaida, lakini kimsingi faida pia ipo. Yaani tunamshukuru sana rais wetu Mama Samia kwa sababu kwa sasa ndo tulikuwepo naye, na tunamuomba kabisa kama bidii hizi aziendeleze na sehemu nyingine wafaidike, na sisi pia kuna sehemu ambazo bado hazijakamilika ili aweze kuja kuzikamilisha.
Kwa majina ninaitwa Jenny Justin Mcharo, ni mwenyekiti kamati ya ujenzi wa jengo la dharura linaloendelea hapa hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Katika kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, mimi napenda kumshukuru sana kwa juhudi zake ambazo amezifanya katika kuboresha na kuimarisha miundombinu ya afya, na sisi wilaya ya Bagamoyo tulifanikiwa kupata milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura ambalo linaonekana sasa kama lilivyo. Tunashukuru pia kwamba tumepokea milioni 40 kutoka katika mapato ya ndani ya halmashauri ambayo pia tumeendelea na ujenzi wa jengo hili la dharura. Jengo letu limefikia hatua ya umaliziaji kwa sasa na tumeendelea na juhudi kwa kushirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kuendelea kumalizia vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wa halmashauri. Kwa hiyo mimi kipekee ninampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo aliona kwamba kuna umuhimu wa kuimarisha miundombinu katika sekta nzima ya afya. Na kama unavyoona jengo letu limefikia hatua nzuri na tayari tumeingiza baadhi ya vifaa tiba ndani, tayari tumefunga vitanda na vifaa vingine vyote pia ambavyo vinahusika katika jengo hili tumekwisha kupokea baadhi ambavyo tunategemea kwamba muda si mrefu pia na vyenyewe vitaweza kuingia ndani kwa ajili ya jengo letu kuweza kuanza kufanya kazi.
Majina naitwa Isa Salum Sulemani, ni mganga mfawidhi wa zahanati ya Fukayosi. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa fedha ambazo zimeletwa kwenye miradi ya maendeleo ya afya pale kata ya Fukayosi ambayo imeweza kujenga kituo cha afya. Jumla ya fedha ambazo zimeletwa pale ni milioni 590 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambazo ni milioni 500 na milioni 90 kwa ajili ya nyumba ya mtumishi. Lakini pia tumepata fedha takriban milioni 115 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ambazo hizo zimetoka kwenye mapato ya ndani ya halmashauri ya Bagamoyo.
Kwa kweli hatuna cha kumlipa wala hana cha kulipa Mama Samia, isipokuwa ni mafanikio makubwa kwa serikali yake.
Kwa majina naitwa Juma Semeni Juma, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hii ya Hassan Ali Damji, na mazingira nilipo sasa ni ndani ya maabara yetu. Kiukweli mwanzoni kabisa hatukuwa na maabara katika shule hii ya Hassan Ali Damji, lakini kwa sasa tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea maabara hii. Kiukweli inatusaidia sana, hasa sisi wanafunzi wa sayansi tunapata chance ya kusoma kwa vitendo, na kwa imani yangu ni kwamba kwa vile tuna hii maabara ufaulu wetu utaongezeka kiukweli. Hivyo naendelea kuwashauri wanafunzi wenzangu wasome kwa bidii kuitumia vyema hii maabara.
Kwa majina naitwa Mwalimu Halima Athumani Mkopo, ni mkuu wa shule wa hii sekondari ya Hassan Ali Damji. Maabara yetu hii ilianza kujengwa mwaka 2013 kwa fedha za ndani ya halmashauri. Baada ya hapo lilijengwa boma mpaka kufikia hatua ya kupaua, kwa hiyo ikabaki boma. Ilikaa muda mrefu. Mwaka 2020 tukapokea pesa kutoka kwa serikali kuu milioni 30, ambapo sasa tukaweza kukamilisha maabara hii kama ambavyo inaonekana kwa kupitia hizo milioni 30 ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizo kiasi cha milioni 30 kukamilisha ujenzi wa maabara hii. Kila siku nawahimiza kusoma kwa bidii, lakini pia kuchukua masomo ya sayansi kwa sababu sasa wana nafasi ya kujifunza kwa vitendo vizuri.
Kwa jina naitwa Cesar Faustin Madasha, ni afisa mtendaji kata ya Njema, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Huu ni mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa 11 ambapo tumepokea shilingi milioni 220 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa vyumba vya madarasa 11. Mradi huu umetekelezwa na umekamilika kwa 100%, kwa maana umekamilika, wanafunzi wapo darasani wanasoma. Katika mradi huu serikali kuu imetoa shilingi milioni 220, lakini pia wananchi, nguvu za wananchi wamechangia shilingi milioni 7,312,000. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufanikiwa kutuletea fedha hizi ambapo umesaidia kupunguza mlundikano wa wanafunzi darasani.
Jina naitwa Zara Ramadhani Mpeo, nasoma shule sekondari Nia Njema iliyoko Bagamoyo Pwani. Namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha huu mradi wa madarasa ambao unatusaidia tunasoma kwa nafasi, hamna mbanano wa madarasa kama ilivyokuwa zamani.
Jina naitwa Mungu Maridadi Ramadhani, ni mwanafunzi wa kidato cha pili Nyanjema Sekondari. Tunashukuru kwa kuletewa mradi huu wa madarasa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambao tunamshukuru pia vile vile, maana ametusaidia katika kuepukana na magonjwa ya ngozi, maana mara ya kwanza tulikuwa tunabanana sana.
Kwa majina naitwa Yoli Soste Uchumi, afisa mtendaji wa kata ya Makurunge. Mbele yetu tupo katika mradi wa shule ya sekondari ya Makurunge, shule ambayo ni mpya kabisa. Ni mradi ambao umetekelezwa katika kipindi cha awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Umegharimu shilingi milioni 470, fedha ambazo zililetwa na serikali kuu, lakini pia shilingi milioni 25 na laki moja fedha za mfuko wa jimbo. Pia wadau walichangia shilingi milioni 3 na wananchi nao walichangia shilingi milioni 5.
Kwa majina anaitwa Saidi Nasoro Mwalimu. Tunashukuru Mama Samia kwa kutujengea shule mpya Katika historia yetu ya Bagamoyo, katika hii kata ya Makurunge hakubahatika kuwa na shule ya sekondari, lakini leo hii tunashukuru shule tunao.
Kwa majina naitwa Suzana Fredi, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Makurunge. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule ya sekondari.
Tusome kwa bidii kwa sababu shule ipo karibu na tumepunguziwa changamoto, inabidi tupambane ili mradi kufikia malengo. Asanteni sana.
Mimi ni Judith Kamala Nestori, afisa mtendaji wa kata ya Mapinga, ambapo kata hii ya Mapinga ina shule za sekondari za serikali mbili. Lakini kwenye shule hizi mbili za sekondari nimshukuru Mungu, lakini pia niwashukuru viongozi, nikimshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amesababisha wananchi wa kata ya Mapinga au watoto wa kata ya Mapinga wapunguziwe umbali wa kutembea mwendo mrefu na kupata shule hii mpya tuliyopo. Shule hii inaitwa Shule ya Sekondari Shushila Ladwa.
Naitwa Usman Juma Kayamba, natokea katika shule ya sekondari Shushila Ladwa ambayo inapatikana katika kata ya Mapinga. Ningependa kutumia fursa hii kumshukuru Mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa miaka yake miwili aliyoitimiza kwa kutuwezesha kutujengea madarasa katika kata yetu ya Mapinga, ambapo tulikuwa tuna shule mbili tu, kwa hiyo tulikuwa tuna shule moja, sasa hivi tuna shule mbili. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kutuongezea shule hii moja ya Shushila Ladwa kwa sababu imetupunguzia umbali, kwa sababu kuna wanafunzi ambao tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kutembea, inatufanya tuchoke. Kwa sasa hivi tulivyojengewa tumepunguziwa umbali. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa miaka yake hii miwili aliyoingia. Tunamshukuru.
Kwa majina naitwa Lenisa Marco na miaka 13, natokea shule ya msingi Jantilali Lab. Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake wa miaka miwili kwa kuiongoza nchi yetu ya Tanzania. Pia vilevile ametusaidia sisi na wanafunzi kwa kutuletea fedha za ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa sasa hivi hatupati shida kukaa darasani, tunakaa vizuri, tunajinafasi. Hakika Mama Samia kaupiga mwingi. Mama Samia oye!
Hello, my name is Aisha Mohamed Juma. I am a Form 1 student at Kiromo Secondary School. I am taking this opportunity to thank Mother Samia for giving our new dormitories, classes, as well as laboratories. And my last word to my fellow people is that we should continue studying hard and making women more powerful so that they can lead our nation. It is not that only men they can lead the nation, but also women can. And me as a girl, I know that one day I'll be the president of the United Republic of Tanzania.
Kwa majina naitwa Grace Richard, ni afisa mtendaji kata ya Kiromo. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi kwa upande wa elimu. Shule yetu ya sekondari ya Kiromo tumenufaika na mradi wa madarasa 4. Mwaka 2021 tumepata mradi wa Uviko wa madarasa 2 na ofisi wenye thamani ya milioni 40. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia wafadhili ambao ni wa Korea World Share, wametuletea mabweni ambayo yanabeba wanafunzi 100 kwa kila bweni, ambalo kuna bweni la wasichana na bweni la wavulana.
Naitwa Amina Tozo Jaribu, mkazi wa Chambezi B, kata ya Kiromo. Tunamuomba mama kwanza, tunashukuru sana, ajitahidi na tunaomba atuongezee tena mabweni, madarasa pamoja na nyumba za walimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hosea Maganga, ni mkuu wa shule ya sekondari Kiromo. Kama msimamizi wa kituo, kwa kipindi cha miaka miwili hii ya awamu ya sita, shule yetu imefaidika na baadhi ya miradi. Tunayo miradi mara mbili. Mwaka 2021 tulipata madarasa mawili ya fedha za Uviko, na mwaka jana tulipata madarasa pia mawili kama unayaona hapo nyuma yangu. Kwa kweli yamepunguza sana mrundikano wa wanafunzi madarasani.
Naitwa Mwalimu Finest Changa kwa shule ya sekondari Matimbwa. Shule hii ina jumla ya wanafunzi 1074 na walimu 36. Shule hii imebahatika kupata miradi mitatu kwa mwaka 2021 mpaka 23. Mradi wa kwanza ulikuwa ni wa madarasa matatu ambao tulipata fedha kutoka serikali kuu, mradi wa jumla ya milioni 60. Mradi mwingine ni wa maabara ambao pia maabara tatu jumla ya milioni 90. Alafu madarasa matano kwa 2022 na jumla milioni 100. Kwa ujumla miradi hii imeleta mafanikio makubwa, hasa kwa tukianza na mradi wa maabara ambao umepunguza shida kubwa ambayo walimu walikuwa wanapata katika kuandaa masomo ya vitendo practical. Kwa hatuna kabisa madarasa au vyumba kwa ajili ya practical.
Kwa majina naitwa Edward Robert Tesha, nasoma shule ya sekondari Matimbwa, iko wilaya ya Bagamoyo. Niko mbele yenu hapa kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia kwa kusogezea madarasa pamoja na maabara ambazo zitatumika katika masomo yetu ya sayansi.
Ninaitwa Mwalimu Alois Kazi ya Reli, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya Bagamoyo. Ningependa nianze kwa kuelezea mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani, ambayo kwa sasa imefikia miaka miwili. Kwa upande wa elimu ya sekondari hapa halmashauri ya Bagamoyo, katika kuboresha miundombinu ya shule ili wanafunzi waweze kusoma vizuri, mwaka 2022 hadi sasa tumeletewa zaidi ya bilioni 1.8 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule katika maeneo ya madarasa. Utakumbuka kabla ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2022, Rais alituletea pesa za mradi wa Uviko na halmashauri ya Bagamoyo tulipata milioni 740 ili tujenge madarasa 37. Tulijenga madarasa hayo kwa mafanikio katika shule zote na wanafunzi wakaingia wote waliokuwa wamechaguliwa pasipo kubakia mwanafunzi hata mmoja, wakaanza form 1 mwaka jana. Ningependa kuzungumzia mafanikio ya kitaaluma katika halmashauri ya Bagamoyo. Imekuwa ya kwanza kwenye matokeo ya mtihani wa taifa kidato cha 4 kwa miaka mitano mfululizo mpaka 2021. Tunaamini 2022 nayo pia tuliongoza kitaifa kwa sababu performance yetu ya mwaka 2022 imekuwa bora zaidi kuliko miaka mingine ya nyuma. Sasa Mheshimiwa Rais amechangia katika mafanikio haya kwa sababu ya uboreshaji wa miundombinu, kuajiri walimu na utoaji wa hati mbalimbali za walimu ambazo huko nyuma kabla hajaingia madarakani mambo hayo yalikuwa hayafanyiki.
Katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo tumepokea pesa mbalimbali ambapo moja kwa moja zimeenda kwenye miradi ya maendeleo katika kuinua uchumi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo pamoja na kuinua uchumi wa wananchi moja moja, lakini pia kuwapatia huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Mwaka wa fedha 2021 2022 tumepokea miradi mbalimbali ya kimaendeleo ya kimkakati, ambapo mojawapo ilikuwa ni soko la kisasa la samaki ambapo tulipokea bilioni 1.5 na soko linatumika na limeanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 2022. Lakini hata Wa afya, ambapo tumepokea milioni 500 za tozo kwa ujenzi wa kituo cha afya pale Fukayosi, ambayo ujenzi wake uko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kutumika. Lakini pia pale pale Fukayosi tumeweza kujenga kwa kutumia mapato yetu ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kujenga jengo la maabara ambalo limegharimu karibu milioni 120 na kukamilisha eneo lile ili kuweza kutumika kwa pamoja. Lakini pia tulipokea milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura EMD katika hospitali yetu ya wilaya ya Bagamoyo, ambayo jengo hili liko katika hatua za mwisho kwa ajili ya matumizi. Lakini kwa upande wa elimu tumepokea milioni 1 na milioni 20 kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa madarasa karibia 51, ambapo na awamu ya pili kwenye kapu la mama tumepokea milioni 660 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Lakini hata hivyo, kwa kipindi cha miaka miwili cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kujenga shule tatu za sekondari, ambapo pale Makurunge tumepokea milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Shule ile sasa inatumika na wanafunzi wameacha kutembea mwendo mrefu na wanapata huduma ile kwa karibu zaidi. Lakini pia tumekamilisha ujenzi wa shule ya sekondari pale Nia Njema kwa milioni karibu 420, na sasa hivi shule ile inatumika na wananchi wengi na wanafunzi kwa ujumla wanapata elimu maeneo ya jirani na hawatembei kwa muda mrefu. Lakini pia tumekamilisha ujenzi wa shule ya sekondari pale Shushila Mapinga, ambayo shule ile imekamilika na inatumika. Lakini hata hivyo tumeweza kukopesha hela mbalimbali kwenye vikundi vya vijana, wanawake na ulemavu. Kwa mwaka jana tulikopesha takriban zaidi ya milioni 800 kwenye vikundi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunawakwamua wananchi wa halmashauri ya Bagamoyo, kuhakikisha kwamba wanaweza kuendelea na shughuli zao, lakini wanajikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini. Katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imeweza kufanikiwa kwenye maeneo mbalimbali katika kutekeleza majukumu yake, ambayo moja ya ukiona cheti hiki kimetolewa na ofisi ya mkoa ambacho kimetolewa halmashauri ya Bagamoyo kwa kuwa mshindi wa pili kimkoa katika mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022, ambapo halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ilitekeleza miradi na kuhakikisha kwamba kila kitu kilienda vizuri katika mbio za Mwenge wa Uhuru 2022. Lakini pia halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imeweza kujipatia makombe mbalimbali kama unavyoyaona, ambapo halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo imekuwa ni mshindi wa kwanza kitaifa kwa miaka mitano mfululizo katika matokeo ya kidato cha nne kwenye upande wa elimu. Hivyo kwa ujumla niweze kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza nimpongeze kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuhudumia wananchi wa Tanzania, lakini pili tuweze kumpongeza kwa pesa hizi nyingi ambazo ameweza kutuletea halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo, ambayo kama nilivyoeleza kuna miradi mingi sana ya maendeleo tumeweza kutekeleza, na miradi hii inatumika na wananchi wanaendelea kuifurahia na kufurahia huduma kutokana na miradi hii mbalimbali. Lakini bado tunaendelea pia na ujenzi wa maeneo mbalimbali, vifaa tiba na kuhakikisha kwamba ukarabati wa hospitali yetu ya wilaya. Lakini pia kama halmashauri tumeweza kutenga milioni 500 kwa mwaka wa fedha 2021/22 na milioni nyingine 500 22/23 kwa ajili ya ujenzi wa jengo jipya la halmashauri, ili halmashauri yetu iweze kuwa na jengo la kisasa na ambalo linaweza kuhudumia wananchi kwa wakati na huduma zote ziweze kupatikana sehemu moja, ili kuwapunguzia adha wananchi ya kutembea mwendo mrefu au kupata huduma hizi maeneo mbalimbali.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.